Usiku wa Julai 19, msanii wa muziki wa kizazi kipya Jay Melody aliweza kuzindua wimbo wake mpya wa Nakupenda. Wimbo ambao ameuzindua na kuelezea tafsiri nyingi sana ndani yake. Lakini mbali ya yote, mbele ya waandishi wa habari, Jay Melody ameweza kufunguka juu ya kolabo yake na Alikiba pamoja na msanii Rayvanny ya kwamba kwa nini hadi sasa hana mpango wa kuziachia. Jay Melody ameelezea mengi sana kuhusu sababu ambazo zimepelekea yeye kushindwa kuachia kolabo hizo. Huyu hapa amefunguka zaidi mbele ya waandishi wa habari.
Okay, baada ya hii Nakupenda ndo pengine utakuwa ni wakati sahihi wa kuiachia Ubahuru remix kati ya mbili, either uliofanya na Rayvanny ama uliofanya na Alikiba.
Mm. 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 Hakuna yoyote ambayo mimi nitaiachia. Kiukweli naona niwaambie watu ukweli, hakuna remix kati ya hizo. Kulikuwa na urahisi wa kufanya remix wakati huo. Umeelewa? Na mimi niliamini ni njia rahisi, lakini bahati mbaya muziki wetu sisi Bongo uko tofauti sana. Sana. Mtu unapokuja kwenye peak, unapofanya vizuri, unakutana na changamoto nyingi sana za kwenye muziki. Umeona? Na kuzikwepa ni ngumu, na yote hii ni kwa sababu ya mambo haya kuwa mimi mtu fulani, mimi team fulani, mimi team fulani, hiyo ndo sababu. Na hiyo ni ukweli na ndo kitu ambacho kinawapa hard time sana wasanii. Umeelewa? Ukionekana na msanii fulani, msanii mwingine anachukia. Umeelewa? Hawa ma giant, umeelewa? Ukionekana na msanii fulani, msanii mwingine anachukia. So mimi nimechagua kuwa na njia yangu. Mimi nafanya muziki wangu, ndio maana unaona sishirikishi watu wengi kwa sababu pia sipendi hizo conflict na vitu kama hivyo. Umeelewa? Ikitokea nafasi ya kupata mtu nikamshirikisha, namshirikisha. Ikitokea sipati na nafanya muziki wangu. Mimi natengeneza ngoma kali kaka. Watu wana enjoy. Sina haja ya kuanza kuhangaika na watu. Haja yangu ni kufanya muziki uende mbali. Kama mtu anataka kushirikiana na mimi, tuna connection, kuna hiyo chemistry ya kufanya kazi, nafanya naye. Mimi ni mtu poa na ni mtu ambaye nasikiliza watu, naheshimu watu. Kwa hiyo nafikiri ifike time wa Tanzania tuchague upande. Tuchague upande wa kufanya muziki usogee mbele wa Tanzania. Tuache haya mambo ya kwamba mimi mtu fulani na mimi mtu fulani. Umeelewa? Vitu kama hivyo havijengi na vinasababisha watu wengi wanaumia. Sana sana hawa madogo ambao wanakuja, wanakuwa na uchungu, wanaona sasa yule bro kanikataza, yule bro kanichukia kwa sababu ya kukutana na bro fulani, na kwa sio sawa. Umeelewa? Mimi nikwambie ukweli tu bro. Sanaa ya uandishi inafanya wasanii, waandishi na wasanii wengine ambao wa kawaida ambao waandiki wanaandikiwa wanagombana. Hiyo yani hiyo ni ukweli kabisa. Muulize mwandishi yoyote. So nafikiri hakuna hiyo njia ya kufanya kitu kikawa kinaingiza zaidi. Kwa sababu pia unajua sisi Tanzania tuna tatizo la kuona kwamba msanii ndo anatakiwa kuwa kipaumbele. Watu wanasahau kama kuna producer, kuna madirector, kuna waandishi na vitu kama hivyo. Wanampa nafasi kubwa sana msanii. Na ndio maana watu wengi bora wakimbilie sehemu hiyo kuliko kukimbilia kwenye uandishi. Kuna waandishi wengi na watoto wengi wanaandika sana, lakini wanaogopa kuwaandikia wasanii kwa sababu kwanza hawa appreciate, lakini cha pili wanawaumiza. Umeelewa? Unajua mtu ku appreciate na kumuumiza mtu, ku appreciate na kuto kumjali, kuto kujali ni vitu viwili tofauti. Ukimappreciate mtu inakuwa ina maana zaidi, na mtu anakuwa na moyo wa kuendelea kufanya, na unamjua zaidi mtu ambaye unafanya naye kazi. Kwa sababu kiuhalisia kweli inawezekana muziki ukawa labda haukupi hiyo hela, na hiyo sio kweli. Hela watu wanapata. Mfano matuzo wanayopewa kuna hela, digital platforms zina hela, shows zina hela, umeelewa? Kwa hiyo sio sawa mtu ukawa unamwandikia mtu then hakupi chochote, haufaidiki na chochote. Mimi nimeandika ngoma nyingi sana ambazo mpaka leo hivi sijawahi kupata hata shilingi 10. Hata nikitaka kuipata siwezi kuipata. Umeona? Na hakuna sehemu yote naweza nikakimbilia. Hiyo nikwambie tu kweli. Hakuna sehemu yote naweza nikakimbilia. Yeah, kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba lazima sasa hivi nijitengenezee mimi Jay, nifanye muziki wangu, na kama unavyoona ngoma zangu zinafanya vizuri kwa sababu niliamua kuwekeza kwenye muziki wangu, na kama unavyoona zamani na sasa hivi ni tofauti. Mimi nimeanza muziki 2017 mwishoni, lakini this time unaona Jay kasimama anafanya muziki wake, mnakuja kama hivi,